Mimi ni Kalamu Genius, nimerudi tena na niko na jambo lingine la kusema. Sasa lisikize, ulisikie. Ukiona embe chini ya mbuyu, ujue ni mtu ameiangusha, na kwa hivyo usidanganyike ama usawisike eti mbuyu umebadilika na umeanza kuzaa maembe. Hapana, mbuyu utabaki kuwa mbuyu na muembe utabaki kuwa muembe. Kwa hivyo wewe ambaye unasubiria hapo chini ya mbuyu, hapo ujue hakuna bahati, fuata shughuli zako. Setani ni yule yule, hajabadilika, hajaokoka, na kwa hivyo usiwekezee imani yako kwa huyu setani eti kwa sababu ya hiyo pesa kidogo ama hiyo gari ya kifahari. Hapana, tafadhali tembea, ekezea imani yako kwa Mungu. Hapo ndio kuna matunda ya ukweli, hapo ndio utapata amani na utajiri wa haki. Setani hana lolote, hana lake, yeye ni wa kuhukumiwa, na kwa hivyo ukimfuata utahukumiwa pamoja na yeye. Kwa hivyo ndugu yangu, wewe dadangu, tafadhali ekezea imani yako kwa Mungu na hautahukumiwa na utapata amani, kwa sababu shida siyo ya pesa peke yake, mashida ni mengi na Mungu peke yake ndiye anaweza katatua hayo. Tuko ama wako chini ya mbuyu, tafadhali tembea ukaangalie muembe na utapata maembe, utapata kivuli, utapumzika. Na wewe ambao ulikuwa unataka kuwekezea imani yako hapo hapo chini ya mbuyu, tafadhali tembea hapo, huwezi pata kitu. Mbuyu utabaki kuwa mbuyu, setani atabaki kuwa setani, na Mungu atabaki kuwa Mungu. Kalamu Genius, bei rahisi, lakini naandikanga mamilioni.